Waliokuwa wamejihami kwa silaha na wanaodaiwa kuwa kwenye harakati za wizi eneo hilo. Maisha ya watatu hao waliokuwa kwenye pikipiki yalikatishwa baada ya kughairi amri ya kujisalimisha kutoka kwa maafisa wa polisi waliokuwa wakiwaandama. Bunduki moja aina ya AK47 na risasi 21 pamoja na silaha nyingine butu zilipatikana. Licha ya hayo, washukiwa hao wakazi wa eneo hilo wamelalamikia kuongezeka kwa visa vya wizi na wametaka hatua madhubuti kuchukuliwa kuhakikisha usalama wao umehakikishiwa.
This is an operation that we have been conducting for the last 2 months. We have had a wave of criminal activities, robberies within the region for the last 2 months, and we have been trailing through intelligence, we have been trailing these criminals for the last 2 months. So yesterday at around 6 p.m., we were able to catch up with the criminals at Konambaya area within Suneka, and three robbers who were riding on a motorcycle from Suneka, from Migori area towards Kisii, were fatally shot by our officers. So these criminals had with them, they had an AK-47 assault rifle containing 21 rounds of ammunition. They also had a Rambo sword and Masai machete. It was a successful operation, and we are committed to continue doing the operation because we have our duty as National Police Service to provide security, protect life and property, and that's our responsibility.
Okay, kwa majina anaitwa Enoch Moganyakina, mimi ni mkaaji wa Kerina ambayo iko sub county ya Kisii South within Bonchari. Kweli Bonchari imekuwa na shida kubwa ya insecurity ambayo tunapea kongole wa maafisa wetu wa kitengo cha CID na uchunguzi wao wote walifanikiwa kuua au mmoja wao wa wajambazi wenye wamekuwa kutuletea shida within Bonchari.